So she is engaged. But of course, Bill Nas is also an artist in his own right. So we tracked him down and we want to find out all about him. Take a look.
Hey, yo, yo, what's up everybody? Niaje majamaa, niaje mayanks, niaje mabuda, au sio? It's your boy Bill Nas aka Bill Nenga all the way from Kinondoni, au sio? Mafioso. Mimi kama Bill Nas kuchagua mziki ama music rasmi as a career, it was the time by kipindi nilikuwa niko chuoni, wakati niko college, because I used to sing Sunday school, church hivyo kipindi mdogo zaidi, na nilikuwa napenda sana mziki, naitwa mtaani, mwimbie huyu, mwimbie yule. So my brothers, madada, watu wa mtaani walikuwa wanajua kama na kitu ndani yangu, so walikuwa wanapenda sana na kuimbia, lakini mostly nilikuwa naimba nyimbo za watu ama kujaribu kubadilisha kidogo tu mashairi, lakini zilikuwa nyimbo za watu, nyimbo za kina marehemu Mangwea, Dudu Baya, Dully Sykes, T.I.D, wasanii wengi ambao walikuwa wanafanya vizuri kwa kipindi hiki. So kina Mwana FA, J Mo na wengine wengi. Kwa hiyo hiyo ilinipa jina fulani hivi mtaani. Then nilivyoingia secondary nikaachana na mambo ya music, but nilivyoanza chuo, marafiki zangu wengi wa chuo walikuwa wananiita, "Ah, tuimbie hivi hivi," walikuwa wanapenda sana na kuimba, so they push me, wakani push push mpaka nikaenda studio, then safari ikaanzia pale baada ya kurekodi wimbo wa kwanza na Nazizi na T.I.D, wimbo unaitwa Raha, Bill Nas featuring Nazizi, the first lady all the way from Kenya, shout out to Nazizi, Naziz pamoja na T.I.D. So tulifanya wimbo ukafanikiwa, ukapata mileage kubwa, ukanipelekea nikaingia kwenye tuzo za Kili Music Award mwaka 2015 as a best upcoming artist. So sikufanikiwa kushinda hiyo tuzo, lakini hiyo tuzo ilifanikiwa kunitangaza zaidi. Then kuanzia hapo nikatoa wimbo mwingine unaitwa Ligi Ndogo, then vitu vikaanza sasa kuflow. Mimi na Nandy tumefahamiana mwaka 2016, as in tulikuwa kwenye tour ya Fiesta, then ule ukaribu because we went to the same college. Kabla ya Fiesta tulishawahi kuonana, tulikuwa chuo kimoja, then akaenda kwenye mashindano ya Techno on Stage, tukawa tuna chat, but chat zile nilikuwa nampongeza, we wasn't that close, hatukuwa marafiki sana, but nilikuwa namfahamu kwa sababu ni mtu ametoka chuoni kwetu, so nilivyoona ameenda kwenye mashindano then nikamcompliment, nikampa moyo, then alivyorudi sikuwahi kuonana naye tena, tukakutana kwenye interview moja hivi ilikuwa baada ya ile interview then tukakutana kwenye Fiesta. So kwenye Fiesta ndio tulikuwa karibu zaidi match, kwa sababu investment yake ni tofauti na wasanii wa muziki mingine ambao wana invest. Kwa hiyo hata kuonekana kwenye soko la kimataifa ama sehemu zingine mbalimbali, kidogo rap ya bongo imekuwa kama inasuasua, lakini ni mziki mzuri. Mtu yote akisikia rap au akisikia rap wa Kitanzania anafanya kitu, anaweza kukwambia hii nchi imebarikiwa na talents nyingi na wasanii wengi wakubwa ambao wanaweza kuipeleka rap ya Afrika mbali zaidi. Style yangu ya kurap, mimi huwa na rap na nafanya rap in a different ways. Sometimes naweka melody kwenye rap zangu, nafanya in a different taste kwa sababu ya kuweza kuwafikia watu wengi zaidi, hata wale ambao hawapendi mziki wa kufokafoka au ile rap ngumu. So huwa nafanya rap lakini in a sweet way, na fusion ya namna ambavyo unafanya mziki wangu na beats ambazo nazitumia. Mimi nafanya rap, lakini mtu akiita Bongo Flava, as long as natumia Kiswahili na ni mziki ambao unaiwakilisha taifa letu la Tanzania. So kokote duniani mtu akiniambia Bill Nas unafanya Bongo Flava, I agree with him or her, kwa sababu Bongo Flava ndo imenifanya mimi nikaupenda mziki. Nimeanza kupenda mziki kwa kusikia miziki mingi ya Kiswahili. Mimi sikuanza kupenda mziki kwa kusikia mziki wa nje sana, nilianza kusikia mziki wa ndani sana, kwa sababu by the time naanza kupenda mziki, Bongo Flava ilikuwa inafanya vizuri sana sana. So mimi mtu aki identify kama Bongo Flava, but it's a rap, it's a hip hop, yeah.
Na rap ya Tanzania kwa Afrika iko kwenye nafasi kubwa sana. Sisi Tanzania tumebarikiwa, tuna marappers wengi ambao ni waandishi wa mashairi wazuri sana. Tuna marappers wengi ambao wana style nzuri sana. Tuna rappers wengi ambao wana ubunifu zaidi, tukawa tunazungumza, tunakumbushana baadhi ya vitu, then tukaanzisha mahusiano mwaka 2016, but tukaja kuachana I think mwanzoni mwa 2010 na so mwanzoni katikati ya mwaka 2017. So then baadaye tukaja tukarudiana tena na hivyo ndio vitu ambavyo vimeenda. So I know her for quite a long time, namfahamu kwa zaidi ya miaka 4 ama 5 nimekuwa nikimfahamu, so unamjua na naamini yeye ananifahamu zaidi. Tumefanya wimbo pamoja na Bugana. The inspiration ambayo ilifanya tukafanya wimbo ni wimbo ambao tulifanya zamani, tulifanya mapema mwaka 2016 hiyo hiyo, ama kama sio mwanzoni, mwishoni. So tulifanya huo wimbo. Aim ya kwanza nilikuwa niliuandika kwa ajili yake yeye autumie. Nilipenda hiyo, nilimuona ana switch anafanya style tofauti, so I gave her the song, lakini kaona hakuutumia. So then kwa sababu hatukuwa na mahusiano mazuri, sikuwahi kufuatilia tena ule wimbo, but tulivyorudiana nikamwambia kuna ule wimbo tunao na watu wengi wamekuwa wakiupenda wanaulizia kwa nini tusifanye. So then tukafanya Bugana, and kwa Tanzania imefanya poa sana. It's one of ni wimbo mkubwa sana, yani it's the best, it's a great song, na mpaka leo inaendelea kufanya vizuri, inachezwa, na kutokana na janga hili la COVID-19 corona, it's a pandemic, na imetokea kipindi ambacho watu wengi hawajajiandaa, na sio rahisi kujiandaa na janga ambalo haikuwa rahisi kutabirika na limetokea kama ugonjwa wa mlipuko na nini, so imeathiri kazi zangu kwa kiasi kikubwa, na collaborations outside the boundaries, na nina vitu vingine vingi ambavyo vimeshindwa kufanyika kwa sababu tunashindwa kushoot video na watu ambao tumefanya nao wako nje ya mipaka kwa sababu mipaka ilikuwa imefungwa, lakini tulikuwa tunashindwa pia kutoka nje kwa sababu ya kuavoid social distancing, kuavoid mikusanyiko isiyokuwa ya lazima. Kwa hiyo tulikuwa tunajitahidi kujiweka mbali, kuiweka hiyo social distancing. Lakini tulikuwa tunajitahidi pia kujilinda. Kila mtu ana hofu na hili janga kwa sababu ni janga jipya. Income ilishuka kwa kiasi kikubwa, lakini muda mwingi tulikuwa tunatumia kukaa ndani. So taratibu tunaanza kuondokana na hili janga na tunajifunza maisha mapya, kuendelea kuishi wakati corona inapungua kasi yake ya maambukizi na inapungua na itatokana na sisi ambavyo na nini. Lakini kikazi imeniathiri sana kimuziki, lakini pia imeathiri biashara zangu nyingine kwa sababu huwa na deal na biashara nyingine ambayo inahusiana na mambo ya transportations. So nimewekeza huko. Sasa shida inakuwa kipindi cha corona hata watu walikuwa hawa move kama ambavyo tumezoea, so iliathiri biashara ya muziki moja kwa moja, iliathiri biashara nyingine na iliathiri maisha yangu kwa ujumla, na bado hatujarudi katika ile form ama namna ambavyo tulikuwa tukiishi kila siku. Tuna mipango, lakini Mungu ana mipango yake. Lakini all in all, namshukuru Mungu niko salama kama hivi. So corona ikiisha, watu wataona vitu vingi vizuri na vikubwa kutoka kwetu. Hopeful mmeenjoy kuwa na mimi hapa. Nafurahi pia kuwa na nyinyi. Take care of yourself. Support my music. I have a new song nimefanya Bill Nas featuring Mario, nimefanya Mario, wimbo unaitwa Deka. So enjoy the good music. Endelea kusupport kwenye YouTube channel yangu, kuna ngoma nyingi, I hope hujawahi kuzisikia zote, so just take your time kusikiliza muziki mizuri kutoka kwa Bill Nas, support muziki mzuri, and I hope siku moja nitawaalika kwenye harusi kati ya mimi na nani. Take care yo.